Fulani wanailegezaga hivi eh? Unajua KP eh? Si unajua hiyo lakini KP Washua akiona amepambana amefika mwisho, kuna nati fulani anaifungua Anatupa nyuma huko, anasema mimi sijai kuwa na huyu mtoto, sio mwanangu, na maisha yake yanaendelea.
Eh. Nyuma huko. Mama afanye hivyo.
Lakini mama atoboi.
Mimi baba alisha kuniambia wewe sio mwanangu wewe.
Hivi unajua sisi nilipata story ya mama mmoja aliitwa akaambiwa mwanao anauliwa huku. Mama hajui kama mtoto wake kibaka miaka yote.
Ndio ipo hivyo.
Alipofika pale akakuta mtoto kashavishwa tairi. Wanataka aidha wanaelekea kumwagia petroli au washamwagia. Akaenda akamkumbatia akamwambia nimwagieni na mimi.
Imagine.
Ndio.
Nimwagieni na mimi. Anampenda sana. Amna mama asiyempenda mtoto wake.
Kabisa.
Watu pale ndio bwana, basi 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 basi. Ndio ikaisha pale, akatoka na mtoto wake, na nilikuja kusikia kwamba mtoto hakuiba tena baada ya wakati huo. Umeona?
Eh.
Sisi pamoja na kwamba na haya maneno ambayo tunakwambia mimi na Siza, lakini tunakufurahikia.
Sana.
Umeelewa eh? Sio wote wanatoka. Umeelewa? Yaani sio wote wanaacha.
Ndio.
Wengine wanakufa, wengi wanakufa kama ulivyopoteza rafiki zako, umeona? Lakini hii nchi inahitaji watu kama wewe ambao wanakosea, lakini wanakuja wanajiweka sawa, wanatoa mchango wao kwa taifa. Nyinyi si maafisa usafirishaji, sio maana yake? Bali kuna mtu anatoka kazini anafika pale anashuka kwenye kituo cha basi unampeleka nyumbani kwake.
Ndio.
Na wewe uwe balozi pia kwa wadogo zetu ambao wanapita katika hizo hatua. Maana yale sio maisha. Wako wanaosukumwa hasa na matatizo, lakini sasa sio solution.
Kweli.
Basi poa, tumemfikisha Abu.
Unguja, huna ndoto?
Da, ndoto ninazo.
Eh?
Sana.
Mimi natamani nisikie hata kidogo tu.
Swali zuri.
Unajua, yani mimi sidhani kama unataka kuendesha tu pikipiki. Ndoto yako ni nini?
Ndoto kubwa ni kitu gani ambacho kwenye maisha unasema Mwenyezi Mungu naomba kabla sijamaliza maisha yangu ya duniani.
Yani ndio kila naomba sana.
Yani hiki kitu ni
Ndoto yako ni nini? Au ndoto zako ni zipi?
Ndoto zangu bwana blaza, Mungu atakapojalia niwe na sehemu yangu, niwe na mradi tu wowote wa kufungua hata sehemu tu ya mashine, yani nipate mashine zile za kukoboa na kusaga. Niwe na mradi tu wote wa kuingiza mia mia mbili, wanangu waje kusoma shule nzuri ili kwa maendeleo yao baadaye.
Ule umeme uli
Umeme nili zilinasanasa kidogo, lakini sijakata mwaka.
Mimi nakuacha na ushauri.
Ndio.
Kausome umeme.
Ndio.
Tafuta, na unajua kusoma umeme Siza, kuna njia mbili, sio? Unaweza kuingia darasani au kukaa na watu ambao ni mafundi. Mdogo wangu, kuwa na ujuzi.
Ndio. Ya fani.
Hiyo kuendesha pikipiki sio ujuzi.
Sio.
Umeelewa eh? Mungu akulinde, lakini kaongeze kawe na ujuzi mkononi.
Na KP unajua umeme. Si unajua umeme ndo utajiri eh?
Hela hiyo.
Ndio.
Kwa sababu sasa hivi dunia huko tunapokwenda kila kitu ni umeme.
Yeah.
Magari yote yanakuwa ya umeme. Pikipiki hizi mnazoendesha sasa hivi zote za mafuta zinaondoka.
Sasa hivi ipo kibao kwa China amemchukua.
Okay.
Kwa mwezi anapokea 700,000.
Umeona mambo haya?
Hiyo pikipiki unaendesha sio fani.
Kweli kabisa. Naelewa.
Umeelewa? Ukiwa huna mguu uendeshe ujue.
Hauwezi.
Upewe leseni ujue. Nenda kasome. Nenda, yani unapotoka unapotoa mguu hapa.
Ndio.
Iweke hiyo nia.
Akili.
Ima kwa darasani kama ni VETA wapi, kama hamna kinachoweza kukuingiza kule, nenda usome mtaani.
Au kwa kujifunza mtaani.
Nenda kausome umeme, utakuja kutushukuru baadaye.
Kweli kabisa.
Au sio? Basi sisi tunakupenda sana.
Basi poa Abu aisee. Asante sana.
Na.